Mtazamaji, tuangazie taarifa hii ya kujivunia ambapo Kenya imeorodheshwa kuwa taifa bora zaidi kwenye masuala ya usalama wa angani katika ukanda wa Afrika Mashariki, Kati na Kusini kufuatia utafiti uliofanywa na shirika la kimataifa kuhusu usafiri wa angani. Kenya ilipewa asilimia 91.77 dhidi ya alama wastani za kimataifa za asilimia 71.86. Ripoti hiyo inafuatia ziara humu nchini ya wakaguzi wa shirika la kimataifa la usafiri wa angani iliyofanywa mwaka jana, ambao walichunguza shughuli za kiusalama katika viwanja vya ndege humu nchini na jukumu la wahusika wote katika sekta hiyo. Halmashauri ya usafiri wa angani imesema ukaguzi huo ambao hufanywa kila baada ya miaka 3 au 5 umekuwa ukiorodhesha Kenya kuwa bora katika masuala ya safari za angani.
As a contracted state, we have the mandate to implement international aviation standards. And it is the onus of the Civil Aviation Organization, that's ICAO, to ensure the other partner states of the world, member states of the world, that there is enough security in the places where they fly.
It means that our passengers, our airport users can patronize our facilities with the full confidence that their security is guaranteed, which in turn then should enable more people to fly through our facilities. We want to encourage tourists from the rest of the world to visit Kenya and take advantage of the attractions that we have, because we have very secure facilities.
We also see this as a great benefit in terms of opening up Kenya, in terms of also investment to the infrastructure, because this has basically shown that Kenya as a state is safe and ready for business, especially aviation business.